Nataka nikwambie, wachawi wanaohangaika na wewe, kazi ni moja tu. Hata kama wakilala uchi, hata kama wakiruka na ungo, lazima Mungu asimame. Mungu wa Israeli lazima asimame. Mipango ya mwanadamu iko tofauti na mpango wa Mungu. Wanadamu tuna mambo mengi ya kufanya, tuna mambo mengi ya kupanga, mengi. Watu wako hapa wanawapanga, akiangalia kila anapopita na kuona watoto wako anaona, lakini cha ajabu anawaona pamoja na kuwachota michanga na kukuchukua nywele saruni. Kila kunapokucha unasalimiana naye, anaanza kujiuliza. Nataka nikwambie, hata kama wanakaa vikao vya kuangamiza maisha yako, vya kupambana na hali yako ulionayo, vya kupambana na biashara yako, vya kupambana na ndoa yako, vya kupambana na masomo ya watoto wako, nataka nikwambie yupo Mungu wa Israeli anaenda kusimama leo, atakaye kupigania kwa haki. Sema mea, sema fire. Hello? Kama umebarikiwa sema hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Geuzia jirani yako. Gonga naye mwambie wow. Watu hawatambui. Kuna watu ambao huwa wanakaa, kuna majitu yapo, anajisifu, mimi sishindi kuingia mlango wote. Eti mchawi anatafuta mlokole. Nataka nikwambie, siku zote walokole hawaogopi. Unaona, hata unapoona jeshi limejipanga, songa mbele, usiogope. Unajua, unaweza kukaa kikao, sawa, ndugu wanaweza kukaa kikao, wanakujadili ili wakuue vipi, halafu inafika wakati Mungu anajidhihirisha, anaviharibu vikao vyote. Mmeshawahi kuona hiyo? Bwana Yesu sana. Wakati mimi ndugu zangu wanapanga kuharibu maisha yangu, wanakaa kupanga, tumuondoeje huyu kijana, huyu bwana mdogo anaonekana na nyota nzuri ya fedha. Mtu aliyeokoka na nyota ya fedha bwana. Wanakaa kutathmini tumuondoe vipi. Wakamtumia sasa kakangu aliyeniachia ziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda sasa kwa waganga wake, wakamdanganya, wakampa mafuta ya kuja kumwangamiza Martin. Wakati huo niko Arusha napiga injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapewa kwamba muwahi. Wakaniangalia kwenye mtandao, wakaniona niko na mke wangu, moto umetuzunguka namna hii. Hawakujua ama huyu jamaa kumuua ni ngome, ni ngoma nzito. Kona tunaomba muwahi kabla hajafika nyumbani kwake. Nenda na mafuta kayamwage nyumbani kwake ili akija nguvu zile zinyonywe kidogo. Akapewa yale mafuta, akaja. Mipango ya watu amepanga, akaja. Kabla hajafika anashuka kutoka Geita kuja, kutoka Buseresere kuja Mwanza, kuja kwenye familia ya Martin. Anavuka pale Sengerema, anakuja kuvuka, anaangalia maji ambayo amepewa na yule mganga wake, yale mafuta hayamo. Mungu ameyachukua akatupa. Sasa afanyeje, afikeje kwangu wakati amekata nauli ya Mwanza na kinachomleta Mungu amekibadilisha, atafanyaje? Unajua kuna watu wengine wanakula hasara. Mtu anafunga safari kutoka hapa kwenda Kigoma ili aje angamize maisha yako. Matokeo yake kila anapokuroga ndo kwanza unaongezeka kunenepa, hata kama hauri. Nataka nikwambie, usiogope adui, usiogope adui. Yupo Mungu wa Elia, yupo Mungu wa Elia, atashusha moto, atakuja kuramba maadui zako. Sema amen, sema fire. Unajua tatizo walokole tumekuwa waongo. Tumekuwa, unamkuta mtu rikarabokoroha rikarasantaraboko, he, ukafikia kwamba huyu roho wa Mungu amemshukia, kumbe ni box. Hakuna kitu. Niliwaambiaga kipindi fulani, tuko Kigali na mke wangu, nimefundisha somo la imani, tumefundisha baba watu mzee, mtu mzima akasema, baba nimekuelewa, sintatikiswa. Yaani mimi bonge ana kitambi, lakini usiku wa manane pamoja na kuamini kwake tumelala tumestarehe na mke wangu, tena kwa ulinzi mkubwa, na tumekula na kuku za kutosha kwenye kahoteli Kakiyoyozi tumo mure. Tumekaa. Nashangaa ngongongo. Mlangoni kuna bunduki. Unajua mimi nawaambiaga kwanza, nawashangaga hata watu. Mimi wangelikuwaga wananielewa. Hakuna mtu aliyeokoka akajenga nani nyumba akaweka fence. Tumewekewa ulinzi, bunduki. Madam, bunduki. Watu hawa maaskari wanalipwa, tunayelindwa Martin na mke wake. Aya, nikasema hivi, hii si kufuru hii. Hii hela mimi mwenyewe nataka hela. Hiyo wanaowalipa singewanipa mimi. Wakakaa, tumeingia, wanatugongea hodi. Tunafungua mlango, mchungaji na wazee wake wa kanisa na mke wake. Kilichonishangaza, yule pastor alikuwa mnene. Anafungua, yuko kwenye singe na lipenzi likubwa, likitambi limening'inia hivi. Kuna nini? Mlokole mzee wa kanisa. Kuna nini? Please pastor. Why? Aha. Kuna nini? Sijawahi kuona. Twende nyumbani kwangu. Wewe si mchungaji wako huyu hapa amekuja naye. Yaani sasa imefika wakati sasa hata mchungaji wake hamwamini kwamba huo muziki ulioko nyumbani kwangu uliotokea hauwezi, ila anayeweza ni Martin na mke wake. Mke wake anamwambia, mama vipi hapa? Tusije tukaangamia, maana hawa watu hawa huko hawaeleweki. Wenzetu wanaishi kwa mabomu. Twende. Kasema twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua niliamini nini? Nikukumbusha kitu. Ukisoma ile Isaya 44 mstari wa 8, Biblia inasema usiogope, usiogope wala usifanye hofu. Je, sikuhubiri haya zamani na kuyaonesha, na ninyi ni mashahidi wangu? Akasema, je, yupo Mungu zaidi yangu mimi? Akasema, hakika hapana mwamba mimi sijui. Sina shangaa kwa nini upige makofi jamani? Unajua nakushangaa. Asema hakuna mwamba mwingine zaidi yeye, hajui mwingine. Nikasema we, twenzetu. Kamshika mkono mlembo wangu. Twende. Baba, na kitambi lake. Mchungaji nyuma. Unajua nilishangaa. Tunafika pale, mlango uko wazi, watoto wamo ndani. Huku kwani jambo ni nini? Pastor, ingia. Sasa niingie badala ya kutangulia wewe mwenyeji na kilichomo humo na kijua. Anasema ingia. Sasa bahati nzuri kipindi hicho haya masimu haya yalikuwa hayapo. Tulikuwa na kasimu kale ka Nokia kale ka tochi. Nikakadimua ndi. Nikamwambia baba, ulinipa mamlaka ukanyaga nge na nyoka. Sasa naenda kukudhibitisha. Nikakadimua, nikaingia ndani. Haleluya, napamiliki ndani. Hata kama ni uchawi, kama ni majini, kama ni majambazi, ninamiliki hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa Isaka na Yakobo anasimama. Nikamulika ni taa unawashia wapi? Hapo hapo hivi. Wao wako nyuma, mwenye nyumba na mke wake na mchungaji wako nyuma. Nikaangalia tena kwa raha na starehe, nikawasha taa kuangalia sebuleni, hakuna kitu. Sasa kuna nini humu? Nenda huko. Ananisondeshea chumbani huko. Wapendwa, sikilizeni, walokole acheni uoga. Wananisondeshea chumbani, ninaenda kuingia kwenye chumba cha mzee wa kanisa, ninapiga mdogo mdogo mna hii kufika, taa unawashia wapi? Nikaingia kwa raha na mstarehe, ndi kuangalia, sio ni kitu. Sasa kuna kitu gani baba? Hakuna kitu. Ndio. Hebu angalia kwenye neti. Wapendwa, nilitamani nimamage makofi. Kuangalia kwenye neti, nikakutana na popo wakubwa wawili wamenasa kwenye neti. Hey. Kuangalia ile neti, kumbe ilikuwa ina tobo kati, ilikuwa imebomoka, imechanika, kwa lugha nyingine ilikuwa imebomoka. Sawa.
Sasa wale popo, ile mbalamwezi nao imekuja, ilikuwa siku yao ya kujaza mema ya nchi. Unaona? Wakaji chu kwenye lile simu, kwenye lile tundu, wakanasa kwenye neti. Baba we. Yalikuwa maajabu ya dunia. Popo wachawi. Kitanda futi 3 imesomekewa neti mpaka ikaungana, mbu wasiingie. Sasa wameingia popo we. Popo wachawi. Mama anatengeneza mlango wake wa. Baba mlango wake wa. Kuangalia neti imejaa milango hii. Sasa haijulikani ni nani aliyefungua mlango. Mbio wa kwanza. Mlango hao wameandamana kwenda kwa mchungaji. Nikamwambia jamani, sijawahi kuona popo wanametangi. Popo. Popo ndo amewafanya mkaacha watoto ndani. Popo ndo amewachia nyumba. Na ndivyo walivyo washirika wa leo. Ndani yao unamuona yuma ananena kwa lugha, lakini popo amejaa, yeye nyumba ameikimbia. Kwa sababu ganda hili ni mwili unaooza, moyo wake umehifadhi vitu vingine. Nataka nikwambie, usiache nyumba yako kawachia popo. Acha Yesu aweke makao, acha Yesu akae, halafu atakushindia zaidi ya fanyaje? Zaidi ya kushinda. Usiogope, sema amen. Watu wameshindwa kuelewa. Watu wamekuwa waoga. Mtu anatembea, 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 kumbe kaoga. Lika la santarabo. Hey, hey. Sinawaambiaga hapa kila siku nawaambiaga. Wewe walokole, ukitaka kujua kama mlokole muoga, unamkuta mlokole ndani ya kanisa hana muda wa kusifu. Yeye ni mtalii. Bwana Bwana, Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa Bwana leo, yaani anawaangalia wanaosifu. Tunakuinua Bwana. Tunakuinua Bwana. Sasa yuko ndani ya kanisa anasema ameokoka. Jambo la kushangaza. Sasa kuabudu hawezi, kusifu hawezi. Wengine wanasifu, yeye amesimikwa kama na supaguru, akiwa hata kigeregere hawezi kupiga, lakini akiwa mitaani kwa mama nanili uombea umejaa tenga. Yani nakwambia si kanisani tunakuinua, tunakuinua. Sasa Mungu anaamua kwamba sasa kwa sababu hauwezi kusifu, acha nikutumie wajumbe malaika zangu waje wasifu leo kwako. Usiku wa manane, hawajagi mapema wale. Usiku wa manane utasikia kwenye mji wako, kwenye kamti kako, ka sauti nyololo. Ah, sauti ya kwanza na pili. Ah. Badala ya kuvuta shuka ukanena kwa lugha rikara sante. Yesu asante kuletea malaika. Unamkuta mafuta ya Marisa yako wapi? Chumvi ya Marisa iko wapi? Maji ya upako. Halali. Mama mtu mzima kajifunga kanga hapa. Anaogopa bundi, eti bundi wa chao. Una akili timamu? Bundi aninyime usingizi mimi. Watu halali. Sasa bahati mbaya anapiga simu ya mama mchungaji haipatikani. Tu tu tu. Tu. Simu anayopiga kwa sasa haipatikani. Ananyanyua kwa mchungaji. Tu tu tu. Simu anaogopa, anapunguza na sauti kama bundi watalisikia. Eh? Simu unayopiga kwa sasa haipatikani. Kwa mzee wa kanisa salio ili ya Airtel, ana salio la Voda. Huna salio la kutosha. Baba anabaki kung'aa macho. Ndio utaona maombi feki hapa baba. Kwa jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Kaka sana. Nataka nikwambie, Biblia inasema usiogope wala usifanye hofu. Yupo Bwana wa majeshi aliyempigania Elia, aliyeshusha moto, yuko tayari kukupigania, yuko tayari kushusha moto.
Tatizo hutaki kuacha dhambi, maana Mungu hana ushirika na wenye dhambi. Karagabaho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Hakuna haja ya kusitasita. Eliya anawauliza manabii wa Mungu, mtasitasita na mawazo yenu mawili mpaka lini? Ambavyo leo kuna washirika wana mawazo mawili ndani ya kanisa. Mimi ninawaambia kila siku, ukiona kwamba macho yanakemea sana dhambi, njia nyeupe, kamkoba kako tu, kama ukipungukiwa na nauli na kuongeza. Lakini niko tayari nibaki na washirika watatu ila mbingu waione. Kwa sababu leo watu wameshindwa kuisema kweli. Mtu anakaa anaanza kutangaza, anayetoa kidogo hawezi kubarikiwa. Bwana amesema leo ni siku ya kupokea funguo za magari. Watu wewe una haki. Zipo kanuni za kuweza kupokea hizo baraka za Bwana, kwa sababu kuna baraka za Mungu na kuna baraka za shetani. Unapokea ufunguo wa magari, hizo ni baraka za nani? Wakati huo huna mtaji hata wa mafungu 8 ya mchicha, alafu unapokea funguo za gari. Una haki. Na Bwana amesema kwamba nitabariki kazi ya mikono yenu. Una haki. Huna, yani hata tu mtaji wa ubuyu huna. Na wewe unaenda mpaka wanafundisha kanyaga gia. Una haki. Na unakuta watu wamejaa wameandamana. Hey, kwa baba. Na niwaambie, mimi sina mafundisho mazembe kiasi hicho. Na kama umekuja kwamba eti hapo nitaenda nikaombee nipate gari, hapa kwangu no. Fanya kazi. Anayetoa gari ni Yesu pekee, sio Martin. Fanya kazi, uwe na malengo. Hata kama unauza chumvi mkononi. Kuna watu wamefanikiwa, wameanza na mayai, leo ni matajiri, wanamiliki maghorofa, wanamiliki makampuni. Alianza na mayai. Tatizo wewe huna bajeti. Una mtaji wa mchicha mafungu 8, kila siku unataka ule nyama. Kila siku unataka ule nyama. Unakaa kama nyama shinga robo. Yaani kale ka faida uliko kapata unaenda kwenye nyama robo. Ka faida na kafyeka kote. Kesho tena unajua, nimeona kasangala jamani, kamo kamoyo ka. Uwe na budget. Na budget ya kwanza ndani ya moyo wako ni kumhifadhi Yesu. Maana huyo ndo kiongozi wa kila kitu. Atakwambia fanya hapa, fanya hapa, songa hapa. Hatimaye akasema nawapenda wale wanipenda, oh, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima, piga makofi. Tena utajiri unaodumu. Tena una haki. Una vu, kanyaga gia, vu, piga kona, vu. Huna hata basikeli ya kukodi huna. Bwana Yesu sana. Ifike wakati watu wa Mungu tujitambue. Tunapoongelea habari ya ulinzi wa Kristo au nguvu ya Mungu ili ifanye kazi ndani yako, lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Nguvu ya Mungu ili ifanye kazi ndani yako, lazima uwe na mahusiano mazuri. Kuna watu wako ndani ya makanisa hawana mahusiano na Mungu. Na ndio maana ukiingia Mungu anashangaa. Na huyu naye anatamani angelikuwa na mamlaka, yani kwamba sema tu unaishi kwa neema, angekufutilia mbali. Ukikemea dhambi, hey, mchungaji ananifuatafuata, acheni uongo. Hey, wewe ndio mwenyekiti wa waongo. Yaani kama kwamba sebuleni kwako Ulizikiwa hapo mguu wa muongo. Mguu, maana mguu si ulikuwa unatembea, mdomo usiongea hapo utaacha. Unakuta watu waongo. Yuko ndani ya kanisa. Naye anataka baraka. Unajua, hebu tusome hata sheria za Mungu, kanuni za Mungu. Uongo ni dhambi. Yaani yameorodheshwa pale. Lakini unakuta watu wamekaa na kwambia kanisa waongo, yani kukosa tu lebo kama zile za hospitali kwamba uliza hapa. Yani kukosa tu lebo. Ukienda Bugando utakuta wamo watu wanazunguka, uliza hapa. Unaona? Watu wamejaa akiwa kanisani, mchungaji amenihubiri mimi. Kwani unakumbuka fulani, si unakumbuka? Leo kamhubiri, inawezekana mchungaji ameyasikia, wakati maskini Mungu kwamba hajui. Leo kahubiriwa, hujui aliyohubiriwa. Ulikuwa wapi? Ana judge amemhubiri fulani kwa sababu alikuwa naye, kwa sababu anayajua. Mimi niambia kwamba mimi kwa mfano kama mimi hapa, mnionee tu huruma, ninaishi mbali, sijui mambo yenu mnayofanya huku, lakini humu kuna timu ya waongo, tena ina mwenyekiti. Ni kikosi kazi. Unaona? Unajua kwenye mtandao, ngoja niwaambie kitu. Ukiangalia kwenye Channel 10 au Star TV au TV au nini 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 Clouds FM, si ndio? Ukiangalia kuna jingine, kuna channel zingine zina scratch au chenga chenga. Halo? Mwangalie jana kwenye macho. Muulize una scratch au una chenga chenga? Lakini kuna nyingine haina mchele wala chenga chenga wala haidundishi dundishi, ambaye hiyo ni Yesu pekee. Waliokuongozwa kwa Roho wa Mungu, waliokubali kuongozwa kwa Roho Mtakatifu, wale hawadundi dundi wala hawana chenga. Epukana na roho ya kiongo. Chinja. Niliwafundisha juzi kwamba ukimwona mtu anakuletea maneno kwako, fanyaje? Halafu piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hey, yaani unapiga ndogo tu, shap shap. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maana yake unapopiga hivi mdomo haujibu chochote, unapofanya hivi masikio hayapokei chochote. Sasa unamkuta mtu kama huyo, Baba nisaidie, maadui wamenizunguka, wacha wananifuatafuata, acha wakutandike. Kwa sababu watu wasiojielewa Mungu haushughuliki nao. Mungu alimsaidia mtumishi wa Mungu Elia kwa sababu aliona moyo wake, kwa sababu aliona jinsi alivyokuwa amemshia mawazo yake, siri zake zote. Wewe unatembea hapa unajua Mungu ana siri zako zote. Siku moja kanisani kwetu kule kanisa mama, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ametusumbua. Halafu sio alikuwa na nini yule mtu, kijana mmoja akafanya ka dhambi fulani kasikojulikana. Unaona? Sasa uongozi wakakaa wakamuonya, ambia wakakaa tena, akarudia. Wasema huyu anapaswa atengwe. Sasa kabla haijapangwa tarehe ya kutengwa, kishapewa taarifa. Na simu inaingia kwa mchungaji, mchungaji, nimeambiwa baba mnataka kunitenga, nimefanya nini? Nimekosa nini baba? Simu nihurumie tu. Haya ni madhaifu yangu. Nani kakwambia? Kwa kuna watu wako ndani ya makanisa ni wanaripota. Kuna mnyama fulani anaitwa nguruwe. Ya, masikio yake unaweza kumkuta yako hivi. Yaani anaweza kageuza akageuka nyuma. Kuna watu wana masikio kama ya nguruwe. Kazi yake ni kurekodi. Akisikia kasauti akisikia huko antena Akisha antena akimaliza tu hapo. Shoga. Niliwaambia ndani ya kanisa hili, siku nikija kukugundua wewe ndio wewe ni mwanaripota, ni msambazaji, mwandishi wa habari, ninakutimua, yani bila kupapasa, kwa sababu wala bila msamaha. Sitaki Wakristo wanafiki. Tunahitaji Wakristo waenda mbinguni. Elia Mungu alimkumbuka kwa sababu alisimama imara na akamjua Mungu wa kweli. Ndio maana alikataa, alienda kwa mfalme, amejiamini, anamwambia sikiliza, siogopi kuja kwako. Nataka leo Mungu tumthibitishe. Hamwezi ukamthibitisha Mungu ukiwa na roho mbili, ukiwa na mawazo mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamwezi ukamthibitisha Mungu na hawezi Mungu kukubariki ukiwa na mawazo mawili. Haipo. Mimi nawaambiaga kila siku, kuna watu humu sasa hivi wamenizomea, yani wamenizoea. Si mchungaji tu, mchungaji wetu. Yaani wanaona kama rafiki yao. Utaona wengine watakuja, watabarikiwa, unabaki. Sasa utajiuliza matokeo yake mchungaji hana upako, mazoea. Wanakuja wengine, utamuona baada ya muda mchache, nimenunua kiwanja. Mungu amenibariki. Mtaji wangu sasa nina duka, ninauza mitumba. Wewe uko pale pale, mazoea. Mchungaji naye. Mchungaji. Mchungaji naye. Ukiweka mazoea kama walivyotaka kuweka kwa Elia, maka walimuona kwanza amebaki peke yake. Kwa hiyo walikaona ni kamtu ambako ni kawaida sana. Wakati Mungu anamheshimu, anajua kwamba hili ni jembe langu. Nataka nikwambie, usipende kumzoea mtumishi wa Mungu. Usipende kumzoea mtumishi wa Mungu. Utajikuta unapoteza vingi. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ukae chini uangalie Elia alisimamaje na Mungu mpaka akashinda. Na Mungu alimwamini. Ina maana wewe Mungu hakuamini? Wangapi ambao wanasema Mungu hawaamini? Kwa sababu uko hapa kwa makusudi maalum. Mungu amekuamini. Kwa hiyo uokole wako usiufanye kuwa jalala. Unaona? Maana unaweza ukawa mrokore halafu kumbe ni jalala. Uongo ni wewe, kila kitu ni wewe, ulevi ni wewe, maneno maneno ni wewe, kupokea maneno wewe, usambazaji ni wewe, urafi ni wewe. Kama siku moja tulikuwa na mke wangu, tulienda sehemu kwa binti mmoja kiongozi wa kanisa fulani hapa hapa Mwanza. Ila yeye anapakumbuka, nitakukumbusha. Alikuwa na chumba hiki. Sasa siku hiyo Mungu alikuwa amewapa neema, mume wake akamtembelea, akanunua kanusu kama ini. Sasa tulikuwa tumepanga kwenda kumtembelea siku nyingi. Tunakosa nafasi. Tukasema leo ngoja tufanye surprise. Hatukujua. Tumefika ngongongo, mama yangu. Hodi. Tunasikia tu hodi. Tunajua kama ishara hizi mtu yumo. Nikamwambia mke wangu tukae pembeni mama, hii kuguruguru sio ya kawaida. Unaona? Tukakaa pembeni. Hebu piga tena hodi. Karibu. Hii mama, karibu. Haya. Tukakaribishwa ndani. Desturi ya walokole kama wale walikuwa wanajichanja viwembe. Desturi. Baba, katika jina la Yesu umetupa neema, tumekanyaga kwenye chumba cha mtoto wako. Baba, shusha neema, bariki. Hey. Tulitoa neno zuri. Kitanda kiko pale, kuna kakiti hapa na huku tu ndio tumepangwa vizuri hapa. Tukasema ngoja tukae, tukakaa sasa. Tunashtukia tu mle uvunguni. Shuka imeshuka, imeshushwa. Paka chini. Kuna nini? Kumbe kuna paka mle. Baba, kumbe wakati tunaingia Ndio ameivisha ugali na kale kamaini. Sasa ameona kwamba sisi tumeongezeka timu hata shiba. Akakaficha mle ka ugali kakafunikia na kamaini kakafunikia mle. Sasa paka aliyemo mule ni sherehe Krismasi. Kwani alifanyaje? Anapiga yale maini. Yule mama amekaa kitandani, anakuwa anashtua. Akipiga ngoma. Naye anakula na kificho. Matokeo yake aliyafyeka maini yote akabakiza ile rosti. Hakutoka, kalala na hapo akastarehe. Sasa si tumetoka? Mboga haimo. Rosti ya maini paka kajisevi. Mama sikilio na mume yake maini hakuyakuta. Unaona? Akaja kushuhudia kanisani, jamani naomba tu munisamehe, nilitembelewa na watumishi wa Mungu, kweli nilificha maini. Nimejifunza urafi nao ni dhambi. Kuna walokole walafi. Kwa lazima mambo kama haya tuyafahamu. Kwamba mimi ni mlokole wa aina gani? Mimi ni mlokole lakini muongo. Halafu nasema Baba naomba unibariki. Baba nishushie neema. Baba niponye. Mungu hawezi akakuponya kama una roho tofauti na ile Mungu anayotaka yeye. Kama hauna mawasiliano mazuri, hakuna baraka yoyote. Mungu aliomba moto ushuke kwa sababu Elia, Mungu ashushe moto kwa sababu kulikuwa na mahusiano mazuri. Tengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Simama kwa miguu yako. Tengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Ujiandae. Jioni tunaendelea na somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Ya, hebu inua mikono yako juu. Naomba songa mbele. Chukua hatua, songa mbele. Nataka niombe na wewe. Nataka kufanana nawe Yesu, maisha yangu. Funika macho yako na mikono. Moto ukashuke. Moto. Fire! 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 Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Bwana akupiganie. Ninaachilia moto. Moto ukashuke. Fire! Fire! Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto juu yako. Kila majeshi ya uzima kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninapiga falme zote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaachilia moto ukashuke juu yako. Ninaachilia moto ukashuke juu yako. Bwana kujibu. Bwana kujibu. Moto kama moto kalambe majini yote. Moto kalambe madhabahu yote. Moto kalambe, ukalambe, ukalambe. Fire! Moto kalambe. Fire! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Kuanzia utosi wa kichwa, kuanzia utosi wa kichwa, kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Pepo wa kifafa. Haijalishi. Haijalishi. Ninakuamuru leo. Ninakuamuru leo. Ninakuamuru leo. Bwana Yesu ulifufua wafu. Ninakuamini mfalme. Ulitenda miujiza mingi. Naomba ukatende kwa mtoto wako. Kwa jina la Yesu. Ulimpigania Elia. Bwana Yesu, tazama mtoto wako. Unamuona vema. Mateso yake unaona. Mateso yake unaona. Mateso yake unaona. Baba, unaona. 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 Yeah! Fire! Jesus Christ. Haya. Pepo kifafa, ninakuamuru leo, iwe wa kutumwa, iwe wa kuzaliwa, ninaapisha madhabahu ya kifafa kwa jina la Yesu. Fire!
Leo nikuthibitishe Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka na Yakobo, nikuthibitishe leo katika maisha yangu. Ninakuamini, ninaamini miujiza yako, ninaamini uponyaji wako, ninaamini baraka zako, ninaamini Baba, kwa jina la Yesu ninapokea kila inahitaji la moyo wangu. Ninaamini nimepokea kwa jina la Yesu. Ninapinga roho zote za Moabu, ninazisambaratisha kwangu, siwataki. Yesu, tawala maisha yangu, uniongoze, ufahamu wangu uongoze katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu aliye hai. Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Ongeza tena makofi ya shangwe na vigelegele. Sijasikia bado, ongeza makofi ya shangwe katika jina la Yesu. Ninatangaza kupokea kufunguliwa. Moto kutoka mbinguni ukashuke, ukalambe maadui zako wote, ukalambe kila ambacho kimeibiwa juu yako kikasambaratishwa kwa moto wa Yesu. Upo urejesho wa Yesu leo katika maisha yako. Pokea kufunguliwa, pokea amani kwenye ndoa yako, pokea baraka za fedha, pokea baraka za kazi, pokea mafanikio. Amani ikufunike kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu aliye hai.